Ishara zinazoweza kukufanya utambue kuwa madhabahu za kichawi zinafanya kazi mahali ulipo hata kama umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wetu tuliupata kwenye kile kitabu cha Torati. Torati sura ya 12 ndipo tulipopata msingi wetu. Torati 12. Kwa yule anayeandika, kichwa cha leo kinasema ishara zinazoweza kukufanya utambue kuwa madhabahu za kichawi zinafanya kazi mahali ulipo hata kama umeokoka. Torati 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6 ndio msingi wa somo letu ulipo. Biblia inasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki. Siku zote mtakazoishi juu ya nchi, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakao wamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima, na nchi ya kila mti na chini ya kila mti na majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na miungu yao ikateni, na jina lao lifutilieni mbali mahali hapo. Wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu huko, nawe uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na sadaka zenu za sadaka ya kuinuliwa mikononi mwenu, na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari, na mzaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisisitiza Israeli. Anasema mtakapofika kwenye nchi ambayo Bwana amewapa, hakikisheni mnavunja kabisa madhabahu zao. Mahali popote walipokuwa wanatumikia miungu yao, haribu. Alafu anasema ili muelekeze nyuso zenu mahali ambapo Bwana amepachagua, yani kama hivi leo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano gani kati ya hizo madhabahu na kuwafanya watu wasielekeze uso wao hapa? Mungu alijua wakisipozivunja hawataelekeza uso wao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akalazimisha kwamba ikiwezekana wazivunje. Kuna mtu alitamani ningerudia kichwa cha leo? Nasikia hivyo. Okay. Ishara zinazoweza kukufanya utambue kuwa madhabahu za kichawi zinafanya kazi mahali ulipo hata kama umeokoka. Hicho ndio kichwa cha leo. Na kwa sababu tunakwenda kuzishughulikia, mojawapo ya muhimili mkubwa wa shetani kwenye ufalme wake ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyoona kanisani, muhimili mkubwa wa Yesu ni wokovu. Kwa shetani muhimili wake mkubwa ni uchawi. Tukisema uchawi ni tofauti na mchawi. Uchawi ni tofauti na mchawi kwa sababu uchawi ni zaidi ya mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile tungesema mwokovu na wokovu. Wokovu ni upana zaidi kuliko mwokovu mwenyewe. Kwa hiyo uchawi au madhabahu za kichawi, sizungumzi mchawi na sina shida ya kudili na mchawi yoyote, ila tunazungumza na madhabahu ya kichawi, kwa sababu madhabahu za kichawi ndizo zinazotoa uchawi, na unaweza ukazikuta kwa waganga wa kienyeji. Na ndio maana ni kosa kwa mtu aliye Mkristo anaporogwa na mchawi, anaacha kukimbilia madhabahuni kwa Mungu, anakimbilia kwenye madhabahu za kichawi. Yaani ni sawa na ngedere ameiba mahindi shambani, kesi umepeleka kwa nyani wale wakubwa, na wote wanaiba mahindi shambani. Bwana Yesu asifiwe. Ili lazima ufahamu, kwa sababu wachawi wanaokuloga, huo uchawi wanaokuwa nao wameupata kwa mganga wa kienyeji. Mnanisikia ninachosema? Sasa anachokuwa amepewa ni madhabahu ya kichawi. Tukisema madhabahu ya kichawi, tunazungumzia mazingira ambayo yanahusisha vikundi mbalimbali. Wachawi wana maeneo yao kama hivi tunavyokutana hapa. Kwa hiyo hiyo ndio zinaitwa madhabahu za kichawi. Hata hapa zipo, hata kama we hujui, ila zipo.
Sasa zile madhabahu kuna umuhimu wa kuzishughulikia kwa sababu sisi hatujawahi kwenda kwao kuvuruga chochote, ila zenyewe mara zote zinashindana na Ukristo kama hivi. Mnaweza mkapanga semina, mnapotoa tangazo, akiweko mtu ambaye anajihusisha na hayo mambo, anapeleka kwenye kikao. Jamani, kuna 1 2 3. Kwa hiyo tuhakikishe hilo jambo halifanikiwi. Okay. Zinafanya kazi kwa upana. Unaweza ukawa wewe sio mchawi kabisa, na hapa ndani hakuna mchawi. Nimegundua siri moja ambayo inakuwa ya ajabu sana. Wanaweza wakatupa pepo. Pepo lile ni la kupeleka taarifa. Lile pepo likikaa kwa mtu, yule mtu anapokuwepo, madhabahu ya kichawi inafanya kazi. Yeye anampenda Yesu kabisa, sio mchawi. Kwa hiyo akikaa hapa, anavyosikia ni pepo linasikia. Kwa hiyo wakianza usiku kutafuta kujua nini kinaendelea Lupeta leo, wanaenda wanamfuata yule mtu akiwa amelala. Pepo linawapa taarifa za kila kitu kilichoendelea leo. Na ndio maana ni lazima tushughulikie leo. Kuna watu mipango yao haifanikiwi kwa sababu kila anachopanga kufanya wachawi wanajua. Wanaharibu kabla hajapanga kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini kuna mambo kabla hayajakamilika yanaharibika? Kumbe wewe unapopanga tayari wanajua. Kuna kitu wakija wakifunua kwako, rekodi imejirekodi, wanaelewa, okay, kumbe ana mpango huu. Okay, tutamkomesha. Niliwahi kukutana na mtu, najaribu kukupa mifano ili nikiingia hapo ndani unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kukutana na mtu nikamuuliza, kwa nini wewe kwenye kijiji chenu hiki Mungu amewabariki, unaweza ukakaa kwenye baraka lakini ukawa laana, watu wanafanikiwa wanakuacha wewe vile vile. Nikasema, kwa nini kwenye kijiji chenu hiki watu wanapata sana pesa lakini siwaoni wana maendeleo, shida iko wapi? Yule bwana alinijibu akasema, wewe acha tu hichi kijiji, wewe usiseme, usituone kama hatuna akili. Nikasema kwa nini? Akasema mimi, akajitaja yeye, akasema mimi huwa nalima na kila mwaka Mungu ananisaidia kupata mazao mengi sana, lakini kila nikilala usiku mazao yakishaanza sasa kuonesha dalili za kukomaa. Mnanisikia ninachosema? Anasema ninapolala anakuja mtu kama rafiki yangu, ni kama mimi sasa ni rafiki wa huyu. Anaota rafiki yake anamuuliza sema, hivi wewe mwaka huu una mpango gani? Alafu anasema mwaka huu nataka nijenge, nifanye hivi, nifanye hivi. Yaani yale mazao nitahakikisha nimefanya 1 2 3. Akishtuka anasema kumbe ndoto. Kumbe wachawi wamechukua sura ya rafiki wapate kujua ni nini anafanya huyu au anapanga kufanya nini. Anasema nimekuja kujifunza, nimegundua huu ni mwaka wa 3 kwamba wanaharibu kwa njia hiyo. Kwa hiyo anajikuta mwaka uliopita akipata zile hela hafanyii chochote cha maana, zinaisha. Mwaka unaofuata tena muda ule ule wa mwaka jana anakuta anakuja sasa, hivi wewe mwaka huu una mpango wa kufanya sasa? Akaanza kugundua kwamba hapana, hili ni tatizo, ila namna ya kujisaidia hawezi. Yuko Yesu hapa. Haijalishi umegundua hilo au haujagundua hilo, Bwana yuko hapa leo, kwa sababu tunakuwa tumesimama kwenye hii madhabahu, tunakwenda kushambulia, na Bwana ataondoka kutoka kwenye hii madhabahu azifuate mahali zilipo, na moto utawaka. Kama kuna nguvu inakushikilia ukiwa hapa, amini inaenda kukuacha siku ya leo. Hakuna kitu ambacho watoto wa Mungu wanashindana nacho sana kama madhabahu za kichawi. Ukisoma kuna kitabu cha Matendo, naanza sasa. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa 8. Matendo ya Mitume 13. Pointi yangu ya kwanza. Matendo ya Mitume 13 8 mpaka 12. Pointi yangu ya kwanza. Madhabahu za giza au za kichawi zina uwezo wa kutia uzito watu wasiliamini neno la Mungu au wasielewe na hata kwenda kumwabudu Mungu wasiende. Madhabahu za giza zina uwezo wa kutia uzito watu wasiliamini neno la Mungu au wasilielewe kama wanasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa hapo watu wanafikiri unasikia, kumbe usikii. Mnanisikia ninachosema? Hii hali sio nzuri. Kila neno linalotoka kwenye hii madhabahu linakuja likiwa linatafuta sehemu ya maisha yako ibebe baraka. Shetani akigundua kwenye hii madhabahu utapata baraka, anaweza akapenyeza kitu ambacho utaingia mtupu, utatoka mtupu. Leo tunakataa kwenye hii madhabahu. Hakuna mtu Ataingia hapa mtupu ambaye hata atatoka mtupu. Watu waingie hawana kitu, watoke wamejazwa kitu ndani yao. Ukisoma kwenye hiki kitabu cha Matendo ya Mitume 8:12, 13, 8 mpaka 12 inasema hivi. Lakini Elima yule mchawi, hebu sema yule mchawi. Anasema lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, alishindana nao, alitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuipotoa njia ya Bwana zilizonyoka. Basi angalia mkono wa Bwana ujuu yako, na utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Ndipo yule liwali, hebu sema liwali. Anasema ndipo yule liwali aliyeyaona yaliyotendeka akaamini, akistaajabu mafundisho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Elima, ukisoma Biblia, alikuwa ametawala kaeneo fulani. Yaani ni kama vile tungesema hapa Iyunga kuna mtu ambaye anasifika. Ukiona mtu anamsifia sasa, ni hatari. Ujue ndio ameishikilia madhabahu ya eneo. Mnanisikia ninachosema? Kwa hiyo alikuwa anasifika na yeye ndio aliyekuwa na hiyo madhabahu. Akiwa hapo watu wengi walimwamini kwa uchawi wake. Sasa siku Paulo ameenda pale, akakutana na liwali. Liwali akasema, hebu nifundisheni hilo neno mnalosema. Akaanza kumfundisha. Biblia inasema Elima naye alikuweko hapo. Akaanza kutia uzito. Liwali asielewe wala asiliamini lile neno. Paulo amekosa nini? Neno la Bwana likienda kwa liwali, yeye mchawi anapungukiwa nini? Mnanisikia ninachosema? Shetani anafahamu. Kuna neno la Mungu kutoka kwenye hizi madhabahu likija kwenye maisha yako, anapoteza nafasi kwenye maisha yako. Kwa atahakikisha usipate. Alichokifanya, akaanza kutia uzito kwa yule liwali. Namshukuru Mungu, Paulo akapewa jicho la kuona. Akasema, wewe ndio unafanya hivi, utakuwa kipofu. Alipopigwa upofu, Biblia inasema liwali akaliamini neno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wakati Mungu huwa anaweza akamruhusu shetani afanye mambo kwa kitambo, alafu Mungu anakuja anajifunua, anaharibu ile nguvu ya shetani. Watu wanaliamini neno. Usishangae siku chache kuanzia leo tukipiga madhabahu mahali fulani, usiulize watu wanatoka wapi, lakini watu wataanza kujaa hapo. Usishangae. Zile madhabahu zinajua, na mbaya sana huwa zinawatumikisha watu bila watu kujua. Kuna watu akija tu akikaa hapa leo, lazima tuombe hilo. Akikaa hapa mipango yake yeye mwenyewe inaharibika, na akiwekwa hapa kuna mambo hapa yanaharibika. Wanaweka kitu kwake ambacho kinakuwa kina rekodi. Kikichukua ile rekodi, wakigundua wanajua mpango wa kesho. Tumesema nini? Wanajipanga na wao. Leo tunakwenda kupiga kila network katika ulimwengu wa roho. Hakuna network itasimama. Kuna network zipo zimetegwa kwa ajili ya maisha yako. Unaweza kukaa ndani mnapanga wewe na mume wako tu, mwaka huu tutafanya hivi, mwaka huu tutafanya hivi, mwaka huu tutafanya. Kumbe wako wanaosikia. Umejaribu kuficha siri lakini kuna kitu kinafanya. Ndio mfumo wa hizi madhabahu jinsi zilivyo. Mimi sijajua hapa huyo Elima alitokea wapi. Mara zote ufalme wa Mungu unashindana na ufalme wa shetani kupitia Ukristo na uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Upande ule kuna uchawi, upande huu kuna Ukristo. Kwa ni falme mbili zinazoshindana. Na Biblia inasema nuru na giza hazikaagi pamoja. Nuru ikija giza linakimbia, na mimi naomba giza likawe linakimbia kwenye maisha yako. Haijalishi limetawala kwa muda gani. Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Kutoka, tunaangalia jinsi ambavyo zinatia uzito. Inawezekana mwingine huko hapa lakini huaminiki kwamba Mungu anaweza. Mmoja ya watu walikuwa hawaamini Mungu anaweza ni pamoja na mimi. Kutoka 7 fungua. Mimi nilikuwa siaminiki Mungu anaweza. Na cha kushangaza sana, siku chache baadaye niligundua kwamba siko peke yangu, tuko wengi. Na hili ni jambo baya sana kwenye maisha ya watu. Mimi nilikuwa nikikaa kanisani, akisimama mtu akasema, jamani, Bwana Yesu asifiwe, nimemuona Bwana. Nilikuwa naomba mwenzenu, 1 2 3, 1 2 3. Nimemuona Mungu kwa kweli amenitendea. Moyoni kunasema ni bahati yake tu. Unafikiri kwamba ni Mungu amemsaidia? Bahati yake. Hata nikisema amen, lakini moyoni kunasema ni bahati yake na wewe Mungu atasaidii. Toka tumeanza kuomba. Hiyo hali haikuwa tu kwangu, iko kwa wengi. Kuna wakati nilikuwa nikiomba, ukiona hivi ujue kuna madhabahu inakuzidi ulimwengu wa roho. Kuna wakati hivi nilikuwa nikikaa kwa sababu naomba maombi hayajibiwi. Najiuliza nasema hivi Mungu yupo kweli? Hivi kweli atakuwepo? Alafu nikiwa kwenye hicho kipindi, shetani niliona ndio yupo, ila Mungu ni kama hayupo. Kila anayefanikiwa mimi niliamini ni kwa sababu ana shetani. Mnanisikia ninachosema? Kwa sababu nilikuwa naona ni kama Mungu hayupo hivi. Na wako wengi hapa. Na ndio maana leo lazima tupige hiyo madhabahu. Kuna watu imani zao zitainuka. Amuelewi ninachosema, mnisikilize. Madhabahu yoyote ina tabia ya kukamata moyo. Ndio tabia ya madhabahu. Ndio maana wakati Elia anavunja madhabahu ya Baali, aliwaombea Waisraeli akasema, Bwana, ijulikane kwamba wewe ni Mungu na kwamba mimi ni mtumishi wako. Anaivunja madhabahu ya Baali sasa. Anaomba moto ushuke kutoka mbinguni. Anasema ijulikane kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Unisikie e Bwana, ili watu hawa wajue kwamba ni wewe unawageuza moyo. Ina maana moyo wao uligeukia kwa shetani, sasa ugeukie kwa nani? Hizi ni kazi za madhabahu za giza. Sasa kwa nini nimesema hivi? Nilikuwa nikikaa naona kama Mungu hayupo. Ila nilishangaa kwamba siko peke yangu. Siku moja nimekaa kwenye kanisa la Moravian pale, lile kanisa la Moravian pale Rwanda. Watu wamejaa, ilikuwa ni fellowship ya muungano ya NLC. Tumejaa pale ndani. Alafu nikashangaa kiongozi mmoja. Mimi ndani yangu kulikuwa hakuamini kwamba Mungu yupo, kwa sababu kila ninachoomba hakifanyi nini? Hakijibiwi. Nikakuta kiongozi mkubwa mmoja hayupo sasa hivi. Akasema, jamani, tukifika mbinguni tukakuta Mungu hayupo. Nikasema ehe, siko peke yangu. Kumbe na huyu. Maana huwezi ukasema mbele za watu sasa tunakuja kanisani kufanya nini? Na usifikiri nilikuwa mimi, kuna wengine, mimi nilikuwa zamani, kuna wengine wako hapa wanaamini hilo. Yaani unakaa unajifariji tu kwa watu, hivi Mungu yupo, lakini sawa, lakini wote hawa wengine wamevaa suti, wengine wachungaji, watu wa sasa wanasema Mungu yupo, atakuwepo, unafia huko. Moja wapo ya hicho kitu zinakamata moyo. Kutoka 7 mstari wa 11 na 12 inasema hivi. Kutoka 7 mstari wa 11 na 12 Biblia inasema hivi. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri. Wakafanya hivyo hivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao, sema moyo wa Farao. Sema moyo wa Farao. Anasema moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize kama Bwana alivyonena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiri. Musa, mimi nampenda sana Mungu, mnisikilize. Musa amefika kwa Farao, amebeba fimbo yake, wako na Haruni. Wakamwambia Farao, Bwana amesema tukuambie kwamba anataka Israeli watoke waende kwenye nchi ya Kanaani. Farao akasema Bwana ni nani? Musa akamwambia Haruni, muoneshe kwamba Bwana ni nani, muoneshe. Haruni akachukua fimbo akasema, kupitia hii fimbo utajua kwamba Bwana ametutuma. Akatupa chini. Sasa ile ile fimbo ikageuka kuwa nyoka. Kumbe pale kuna wachawi kwa Farao wanafanyaga hiyo kazi. Mnanisikia ninachosema? Farao akasema, wewe Musa usinitishe na hii fimbo. Akasema waganga na wachawi na wenye akili, hawa wenye akili nao walibadilisha fimbo kuwa nyoka. Sio akili kama hizi. Wana akili za huko kwenye giza yao. Wakaja pale na fimbo. Sasa kila mtu akaleta fimbo yake, wakaleta. Akasema simeona huyu nyoka? Ni Farao ni Musa ametupa hapa, fimbo imekuwa nyoka. Jaribuni na nyie, si na nyie mnaweza? Wakasema hamna shida. Nao wakatupa pale. Zote zikawa nyoka. Farao akasema unaona Musa, utanitishia hapa wewe? Wewe umeleta fimbo moja, angalia kwangu fimbo zilizo nyingi. Mnisikilize. Hii ikaufanya moyo wa Farao ukawa nini? Mgumu, asimwamini Bwana. Kuna watu wanakuja kanisani, lakini mambo wanayopitia huko kwenye maisha yao, mtu anafuga sijui tunguruwe tunakufa, anafanya hivi, anajaribu kufungua biashara zinashindikana, shetani amembana kila mahali, Nafikiri akija hapa akisikia anasema Bwana anaweza, moyoni nafikiri kuna fikiri Bwana anaweza kweli. Hata kama anaimba hapo anasema unaweza, hakuna kama, lakini moyoni kuna sema angekuwa anaweza, si angenisaidia pale nguruwe zangu zisife, si angefanya vile, si angefanya vile. Iko sasa. Ukiona hivi, maana yake nguvu za giza zimebana kila mahali, madhabahu za giza zimekudhibiti. Madhabahu ni milango. Mtu akikwambia Mungu amenifungulia milango, mojawapo ya milango ni hii, ndio unakuta hey, unafanya hiki kinaendelea, hey, unafanya hiki. Na ukiona sasa mtu anasema yani milango yote imefungwa, mojawapo ya milango ni madhabahu zinakuwa zimemzuia mahali. Mnanisikia ninachosema? Alipobwaga hivi fimbo zikawa nyoka. Ile nampenda Mungu. Mungu kuna wakati anamwacha shetani aweke ligi ichezwe hapo. Mnanisikia ninachosema? Musa anatupa fimbo zinakuwa nyoka, na wale wanatupa fimbo zinakuwa nini? Nyoka. Musa anaondoka sasa, Bwana na wao wametupa, japo fimbo yetu imezimeza zile zingine, lakini Farao amekataa. Mungu anamwambia Musa, hebu nenda kalete. Kajaribu kuleta chawa. Anaenda Musa analeta chawa na wao wanaleta chawa. Mnisikilize. Unapopata shida, usipende kumwacha Mungu ukaenda kwa shetani. Shetani uwezo alio nao, ana uwezo wa kuharibu, sio kutengeneza. Mnanisikia ninachosema? Sisi tuna Mungu anayetengeneza kilichoharibika. Ndio sifa ya Mungu tuliye nayo. Shetani mara zote anaharibu, ila hajui kutengeneza. Hata wachawi wanajua kuua. Ukimkamata useme, yani ndio umetumia dawa umeua, ufufue, hawezi. Mnanisikia ninachosema? Hata kule kwa Farao walikuwa wanatupa fimbo zinakuwa nyoka, hawajui tena kuzirudisha ziwe nani? Ziwe fimbo. Kasome Biblia. Ni Musa alikuwa anaiacha fimbo yake ina meza zile zote. Mnanisikia ninachosema? Alafu anaishika fimbo yake inakuwa fimbo. Hakuna mganga alikuja na fimbo akaondoka na fimbo. Na mimi naomba katika ulimwengu wa roho, wachawi mahali popote walipo, kama wana fimbo zao, hakuna atakayebaki na hiyo fimbo. Kwa sababu tunaenda kupiga shina, lazima. Tukipiga shina kuna mambo yanabadilika. Usiogope, kuna watu wanasema, hey, tutalala kweli. Musa alikaa katikati yao peke yake na anafanya mambo yanaeleweka. Mnanisikia ninachosema? Unajua walileta chawa. Musa alileta chawa na wao wakaenda kuongeza chawa. Mnazifahamu chawa? Nyosha mkono kama unazifahamu. Mko wengi. Ina maana mmewahi kuwa na chawa, si ndio? Chawa. Mazingira tuliyokulia chawa zipo. Tulikuwa tukivaa nguo muda mrefu tunazikuta huko. Hauwezi kuziona kwa jirani, na ukiona utashindwa kuitambua kama hujawahi kuwa naye. Sasa fikiri kama chawa moja inaweza ikakuvuruga kiasi kile. Kwa Waisraeli kule Misri, kwa Wamisri, chawa zilikuwa kila vumbi unayoiona huko barabarani ni chawa. Alafu wachawi nao wanasema, we Musa sikiliza, usitutishe na chawa zote hizi. Unamwambia Farao, usiamini hilo. Ngoja na sisi tukalete vumbi. Wanaenda kutafuta vumbi mbali kabisa nje ya mipaka ya Misri. Wanaleta mavumbi kwenye ndoo na wao wanaongeza. Sasa unaona nazo zimekuwa chawa. Haya, kuzirudisha wanaongeza chawa, hawapunguzi chawa. Sasa kwa nini nasema hivi? Inatia uzito. Lengo ni kutia uzito. Unaweza ukakuta unakujaga kanisani lakini huamini kwamba Mungu anaweza kukutoa kwenye shida ulio nayo. Nyuma yake kuna madhabahu ambayo inakuwa inakushikilia ili usije kumwamini Bwana, kwa sababu neno linasema utie uzito masikio yao wasije wakaamini wakaokolewa. Kuna watu mko hapa, tukipiga madhabahu hizo, kuna watu imani yao kwa Mungu itaongezeka. Nilikuwa Isanga siku moja, alafu nikiwa pale kwenye madhabahu nikamuona Roho Mtakatifu akanionyesha mtu, akasema unakiona kuna kitu kilikuwa naona hapa mgongoni hapa. Akasema hicho unachokiona mgongoni kwake ndio chanzo cha ugonjwa alionao. Mimi sikujua na ugonjwa gani. Nikasema kuna mtu naona kitu cheusi hapa, ila Roho Mtakatifu anasema hicho kilichokaa hapa kiko kama spika ambayo imetoka haiko ndani ya hili, hiyo spika ya ndani kimekaa hapa. Akaniambia hicho ndio chanzo cha tatizo lake, ugonjwa alionao. Nikasema kuna mtu hapa pana kitu cheusi, alafu Roho Mtakatifu ananiambia hicho kitu ndio chanzo cha tatizo ulilo nalo. Nilivyosema hivyo, nikasema tulieni kwanza dakika chache. Nikasema nguvu za Mungu zitakuja juu yako. Nikakuta ameanza kujinyonga. Nikasema mleteni huyo mama. Ile anakuja hapa mbele, nguvu za Mungu kubwa sana zilimshukia, akawa anashika hapa. Hamna aliyekuwa anakiona kitu anachoshika. Alikuwa anashika hapa. Anang'ang'ania, anasema toeni hiyo mikono tukemee. Tukakemea, tukakemea, tukakemea.
Tukaacha. Yule mama alinipigia simu kesho yake jioni. Mnanisikia ninachosema? Ile ilikuwa ni madhabahu ya giza. Inatenda kazi bila yeye kujua. Anaenda hospitalini anatibiwa, hakuna matokeo. Hospitalini walienda walipima, waliuona ugonjwa kabisa. Walimwambia, aliutaja yeye mama yule alikuwa ni nesi kwa taaluma yake. Akaniambia nilienda hospitali nikapima, wakanionyesha ugonjwa, ila ugonjwa huo ulikuwa hautibiki. Sasa sikiliza kilichomtokea. Alipotoka siku ile pale, tumekemea mapepo yamemwacha. Akarudi nyumbani akakaa. Usiku anasema anakaa na mjukuu wake, maana ni nesi mstaafu. Anasema nyumba ililoa kwa sababu yeye alikuwa na tatizo gani tumboni, wanaita sijui, alisema fibro nini sijui. Alihisi uchungu kama wa kuzaa. Maombi tumeomba mchana, tukio likaanza usiku. Maji yanayomtoka, anasema ilibidi niende kwenye korido, chumbani kote maji yamejaa, yanatoka tumboni. Yanatoka wapi hajui. Anasema toka nimeamka asubuhi najiona niko salama. Lakini kilichopigwa ulimwengu wa roho ni nguvu za giza. Na ukiona kuna nguvu ya giza inamsumbua mtu, lazima kuna madhabahu inatokea. Hata nguvu ya Mungu ukiona inaonekana hapa, lazima kuna madhabahu inatokea. Mnanisikia ninachosema? Kwa hiyo ili tuweze kubadilishwa katika mioyo yetu, tupate kumwamini Mungu, ni lazima hii madhabahu ya giza zishambuliwe. Okay, point ya pili. Ndizo zinazoongoza madhabahu za kichawi. Maana yake madhabahu za kichawi ndizo zinazoongoza kupoteza mielekeo ya maisha ya watu na kuwafanya waahirishe mambo yao ya kimafanikio. Madhabahu za kichawi ndizo zinazoongoza kupoteza mwelekeo wa maisha ya watu na kuwafanya waahirishe mambo yao ya kimafanikio. Madhabahu za kichawi ndizo zinazoongoza kupoteza mielekeo ya maisha ya watu na kuwafanya waahirishe mambo yao ya kimafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona, pointi yangu ya pili, ukiona kila unapopanga jambo ukiwa huna hela, yaani mwaka huu nikipata hela nitapiga bati, nitafanya hivi, unakuwa na mipango mizuri kabisa. Mnanisikia ninachosema? Ila ukija ukipata hela, ile mipango yote inapotea. Unajikuta yani huwazaji hilo. Yote mipango, unaanza kufanya mambo ambayo haieleweki. Hela mara unafanya hivi, mara amekuja mtu nikopee, umempa, mara hivi. Zikisha sasa, mwe ningejuaga ningenunua bati. Ndio unalikumbuka lile wazo. Kuna watu mko hapa, ukiwa hauna fedha unakuwa na mipango mizuri, ila ikija hela mkononi mipango yote inapotea. Ujue nyuma yake kuna madhabahu za giza zinazotaka usifanikiwe. Hizi madhabahu hazimzuii mtu hivi hivi. Mtu yoyote zinayemzuia ana kitu cha kimafanikio. Mnanisikia ninachosema? Kuna watu ukijiangalia maisha yako wewe unajiona mtu duni kwa sababu madhabahu imekukamata. Madhabahu za kichawi zinakamata. Hawakamati mtu asiye na chochote, wanakamata mtu ambaye wanajua wakimwacha anafanikiwa. Sasa maadamu uko kwenye eneo ambalo ipo madhabahu, lazima itashindana na wewe. Wako watu hapa, wewe ukifanikiwa kupita kwenye eneo ambalo wamekuzuia, hizi madhabahu za giza zimefunga hiyo milango, ukifanikiwa kupita, watu wengi nyuma yako watavuka kwenye hilo eneo. Na kwa sababu hizi madhabahu zinafahamu hivi, zinajua hapa sio wa kushughulika na hao wengine, kamata huyu. Zikikukamata wewe na wale wengine wanakwama. Wengine ni kwenye koo zenu. Kuna ukoo, madhabahu zinafahamu tukifungua mlango akipita huyu, kundi lote limepita. Kwa hiyo wakukamata ni huyu. Mnanisikia ninachosema? Zinaanza kukupoteza mwelekeo. Kila unapokuwa huna hela unakuwa na mipango mizuri. Ukizipata hela unashangaa umeahirisha mipango. Nikwambia wanangu, twage tunakula, ukipata tumia, ukikosa jutia, sikutumia. Kisha unaanza kusema mwe, ningejua mimi, ningejua ningefunguaga biashara mahali fulani, ningejua ningefanyaga hivi pale, ningejua ningefanyaga hivi pale. Kama zingine hela uliwakopea watu, sasa ana hela siku hizi, ukitaka kukopa hela nenda kwa fulani. Zikiisha Unaanza jamani nipeni hela zangu, nao wanaanza kukusumbua. Kama ulimpa 100,000 anaanza kukupa 5,000, anakupa 10,000, hazifanyi chochote cha maana. Ukiona hivi ujue nyuma yake kuna madhabahu inafanya kazi. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza 19, ni habari za mtumishi wa Mungu Eliya. Wafalme wa kwanza 19 ni habari za mtumishi wa Mungu Eliya. Biblia inasema hivi, ule mstari uone jinsi ambavyo zinapoteza mwelekeo wa watu. Wa kwanza mpaka wa nne. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli, hebu sema Yezebeli. Huyu mwanamke ndo alishikilia madhabahu ya kichawi iliyokuweko Betheli. Kiongozi wa ile madhabahu alikuwa ni Yezebeli kipindi hiki cha Eliya. Sasa Biblia inasema hivi, basi Ahabu akamwambia Yezebeli. Ahabu ni mfalme, Yezebeli ni mke wake, lakini mwanamke alikuwa na nguvu za ulimwengu wa roho kuliko mwanaume. Habari ya mambo aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, Mungu miungu anifanyie hivyo na kuzidi nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho mojawapo ya hao. Naye alipoona ya kuwa alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa Bwana, iondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nabii Eliya, mmoja ya manabii waliokuwa na upako mkubwa. Mnanisikia ninachosema? Na Eliya mara zote, Musa alipambana na madhabahu hii ya kichawi kwa Farao. Eliya akawa anapambana nayo kwenye nchi yao wenyewe Israeli, ikiwa chini ya Yezebeli. Sasa alipokuwa amefanikiwa kujenga madhabahu ya Mungu, lakini madhabahu ya kichawi iliyoko Betheli hajaibomoa, ile madhabahu ilianza kuonesha nguvu. Kuhani wa madhabahu anayeitwa Yezebeli akasema, mwambieni Eliya kesho ndamuua kama alivyowaua wale manabii. Aliposema hivi, lile tamko alilotoa lilikuwa lina nguvu nyuma yake. Sema lina nguvu nyuma yake. Jana niliwaambia, unapoona tamko lolote linatamkwa huku kwenye madhabahu linakuwa na nguvu nyuma yake. Sasa alipotamka vile, Eliya akajikuta amepoteza mwelekeo. Anaona kufa tu, haoni kingine kinachoendelea kwenye maisha yao. Kuna watu mko hapa, hata ukijiangalia kwenye kioo unaona kilichobakia kwenye maisha yako wewe ni kufa. Kama kufanikiwa kulishashindikana, mwingine anasema kama kuolewa kulishashindikana, sijui kupata kazi kulishashindikana. Yaani hapa mimi niko tu, ninachosubiri ni Mungu atakaponichukua. Bwana Yesu asifiwe. Eliya naye alifikia hatua hiyo, akafika, lakini kinachomfanya ameingia hapo ni madhabahu. Hebu sema madhabahu. Akaondoka akafika mahali anasema, Bwana, maombi yake sikiliza. Anasema, Bwana, inatosha sasa, iondoe roho yangu. Nakumbuka nimewahi omba maombi kama haya kwamba mimi naomba nife sasa. Lakini kilichokuwa kinanitesa ni madhabahu ya kichawi tena, sio ya kawaida, ya kwetu ilikuwepo. Ukipata nafasi nitakwambia hivyo wakati ujao. Okay. Eliya anasema inatosha, ikiwezekana niondoe roho yangu. Ukimwambia Eliya kitu gani kimekusababisha wewe unajiona wewe ni wakufa sasa, hata yeye haelewi. Ni maneno tu fulani. Kuna watu ulimwengu wa roho mko hapa, wachawi walipokutana kwenye maeneo yao wakapelekewa majina. Kuna jina la Jeni, kuna jina la Fatuma, kuna jina, hawa lazima wafe. Alafu unaweza ukajishangaa ukipita kwenye barabara namna hii, ni kama roho inasema, si ungejitupia kwenye gari tu hapo linakukanyaga unakufa. Unaweza ukakaa ndani hivi, labda watoto walikuwa wanacheza juu wamefunga kamba sasa, si unaiona hiyo kamba? Yaani hapo tu ukijifunga kitanzu kining'inia hivi, unakuta kuna maneno mambo mabaya mabaya. Sio wewe unayejiwazia hayo. Kuna michezo inachezwa mahali wametamka, wewe huku unaanza kuchanganyikiwa, na unakuta mara zote unakuwa ni mtu mwenye huzuni. Kama ni mama unasema, yani watoto nimezaa nimelea nao wamenitelekeza, sijui hivi na hivi. Yani unaonaga vitu vya kukumiza, alafu unakuta kuna hitimisho ndani, unasema lakini unajua ukifa utapumzika. Kama kuna dawa za mahindi za kupuliza kwenye mashamba shambani ziko ndani sana. Ukichukua tu hiyo dawa ungekunywa alafu lala. Kuna vitu vimefanyika mahali alafu vinaanza kukuchanganya. Elia alipofika akasema bora nife.
Mungu akamwangalia akasema huyu hataki kufa. Angekuwa anataka kufa, kule wamesema wamuue, amekimbilia huko. Sasa tena amefika huko anasema tena mimi nimuue. Mimi siuagi watu namna hii. Huyu hataki kufa ila kuna vitu vinamsumbua. Kuna watu mko hapa. Mwingine kwa sababu ile madhabahu imekubana, maisha yamekuwa magumu. Moyoni kunasema bora kufa kuliko kuishi. Bora kufa, maisha yenyewe haya, bora kufa kuliko kuishi. Mungu akikuangalia naona kabisa huyu hataki kufa, ni hela hana. Huyu ukimpa milioni kaka hapo, mawazo ya kufa yanapotea. Anafahamu, kwa hiyo anakuacha. Ikiendelea hiyo hali namna hiyo, kwa kadri inavyoachwa inazidi kukomaa. Ipo siku unafanya tukio kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi madhabahu jinsi zilivyo zinamfanya mtu anakuwa haoni mbadala. Elia alipoteza network mpaka Mungu alipoenda akamtuma malaika akasema nenda kampe chakula cha kwanza. Akampa chakula Elia. Akaamka kabisa Elia, akala akala. Alipokula akasema naona waliniletea chakula ili nife wakati nimeshiba. Biblia inasema akajinyosha tena akalala, kwamba wakinikuta nimekufa wasihangaike hata kuninyosha, sijui kunifumba macho, mimi nitakuwa nikuzika tu. Mungu akajua bado hakijatosha. Kuna watu mwaka jana kumekuwa na semina na zingine zimefuata mpaka tunafika leo. Mungu akiangalia naona chakula ulichopata bado hakitoshi. Kwa hiyo anataka aweke dozi nyingine. Ukiamka hapo haui yule yule wa zamani. Mungu akaleta tena chakula cha pili. Alafu alipopewa chakula cha pili akamwambia inuka ule. Maana safari uliyo nayo wewe ni kubwa mno kwako. Alisema kubwa, sio ndefu. Hebu sema kubwa. Ukisoma hapo amesema safari yako ni kubwa mno. Anaposema safari ni kubwa, maana yake imebeba mambo makubwa mengi. Elia ukifia hapa kuna watu hawatatokea. Kuna watu jinsi mlivyo, maisha yenu yakiishia hapa leo, kuna watu hawatatokea. Kuna watu wanatakiwa wasome kupitia wewe. Kuna watu kupitia maombi yako wewe watatokea na watakuwa wakubwa. Kuna vitu mbalimbali Mungu akiviona na shetani akiviona anakubana. Kwa hiyo hizi madhabahu zinavyofanya kazi zinawafanya watu wamekata tamaa. Leo sisi hatuombei mtu atiwe moyo. Tunaenda kupiga zile madhabahu. Tukipiga zile madhabahu kuna watu wanajikuta wameamka wanasema maisha kumbe inawezekana. Kufanikiwa kama fulani inawezekana. Kuwa vile inawezekana. Lakini ni hao hao jana ungewakuta hawaoni kinachowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zina tabia ya kupoteza mwelekeo. Ukisoma Biblia, Elia alifikia hatua alichanganyikiwa kabisa. Kuna watu hata hapa inawezekana mpo. Jinsi ulivyotingwa, unatamani hata usiku kusiwe kuna kucha asubuhi. Kuendelee kuwa usiku. Rafiki yangu alikuwa na madeni sana kipindi fulani. Akaniambia, anasema mtumishi, nasema naam. Anasema yani kwa jinsi nilivyotingwa natamani kusiwe kuna kucha, kuendelee kuwa usiku ili niendelee kula. Maana kukikucha tu hivi anaona tayari ni vita tayari. Unisikilize. Haijalishi unapita kwenye hali ya namna gani, maisha mengine yanawezekana. Unachotakiwa, mnisikilize, Mungu akuvue hilo linalokuonyesha kwamba maisha hayawezekani. Alafu utaona kwamba kumbe naweza nikapambana nikavuka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi madhabahu zinaongoza kupoteza mielekeo ya watu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili 9, Wafalme wa Pili 9 inasema hivi. Najaribu kukupa picha ili tukifika kwenye maombi huo umepata kitu ambacho kitakusaidia. Na tunavyoomba basi utapita kwenye hayo mazingira. Kama kuna kitu kinakatisha tamaa, sema madhabahu yoyote inayonifanya nikate tamaa ninaishambulia. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili 9:21 na 24 inasema hivi. 21 na 24. Wafalme wa Pili 9:21 na 24, Biblia inasema hivi. Hii ndiyo madhabahu ambayo Elia alikuwa anashindana nayo. Biblia inasema hivi, 21 na 24. Yoramu akasema, tandika gari. Wakalitandika gari lake. Yoramu mfalme wa Israeli akatoka na Hazaeli mfalme wa Yuda, kila mtu na gari lake. Wakatoka ili kumlaki Yehu, wakamkuta katika kiwanja cha Naboti Myezreeli. Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani? Yehu akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Huu uchawi anaosema hapa ndio uliomtesa nani? Elia. Mnanisikia ninachosema? Kwa hiyo Elia alikuwa haogopi jeshi, anamuogopa mwanamke. Kuna watu wako hapa, Ukiwakuta wamekaa ni majasiri, sema wewe, yani hakuna kuogopa kitu. Mimi nadhani naogopa hata mimi, hata kama nafungwa acha nifungwe bwana. Mimi siogopagi mtu mimi. Lakini kumbe ni huyo huyo. Akiambiwa aisee mzee wa hapo ni mchawi. Sasa akatoka huko anaimba Bwana u sehemu yangu. Rafiki, nasema kama huko nyuma yake sema hili jamaa ni jasiri sana. Yaani hili ndio la kutembea nalo. Yaani aliogopaje kufungwa wala nini? Lakini akiwa peke yake wamesema mchawi. Akishafika hapo nakuta amekatisha njia. Nisije nikapita akazoa nyayo. Anaogopa. Elia alikuwa jasiri. Ukiona kuna watu ukikutana nao hivi unajikuta umekuwa na hofu. Umewahi kukutana na watu kama hao? Mtu yoyote ambaye kuna madhabahu ya kichawi ambayo yeye ndiyo kuhani, kama hivi tunavyosema mchungaji ndiyo kuhani hapa, ukikutana naye hivi kuna hofu inakushika. Unaweza ukajikuta hata umesema shikamoo kama ni mdogo kwako. Wapo. Ila ni watu ambao madhabahu, ninaposema madhabahu ya kichawi inafanya kazi kuliko mchawi. Miaka ya nyuma kidogo, nakumbuka nilitoka Sumbawanga, tulikuwa tumekodi gari tumepakia mazao gunia karibu 100 na sasa tuko kule mbele, kuna watu wakaomba lift njiani, maana gari tumekodi, wakapanda. Mmoja ya wale watu ni mzee mmoja alikuwa mchawi huko kijijini kwao. Sasa alikuwa anahama na madhabahu, anakimbia, walitaka kumuua kule, anahama na madhabahu akimbilie Kyela. Amebeba haya wanayosema mashangazi. Tumeenda na gari kidogo, gari ikapasua tairi ya kwanza. Sasa zile tairi zinavyopasuka, dereva kana shanga akasema huu mzigo bila shaka umezidi sana. Yaani mmeonekana kama mmeweka tu kwenye magunia lakini mmeshindilia sana. Au hamna, mbona sisi tumeweka kawaida tu. Akasema tukifika mbele lazima tukapime. Gari yani mwendo wa kutoka kama hapa labda na Kabwe tulitembea siku hizi mbili. Gari ikienda hapa na pu, tairi inakatika. Inaenda maana kuna vitu vinaitwa stadi vinakatika. Yule dereva kwa anachukua zile stadi. Anasikia akisema hazikatikagi hivi. Hata ikiisha ikatiki hivi. Sasa kwa nini zinakatika hivi? Tumefika kama hapo Kabwe siku ya pili yake. Tuliondoka saa 6 kama hapa. Kesho yake mchana kama saa 7 ndio tuko Kabwe sasa. Tumekaa pale safari haiendi. Alafu ukimuona mzee mpole anatia huruma yupo hivi. Sasa ile gari ilikuwa imepasua tairi 6. Yaani imepasua za spare. Wameazima tairi za walikuwa nazo wao mbili, wakaazima tena za watu zingine mbili, ikapasua. Alafu ilipopasua mpaka tunafika hapo tairi za spare zimepasuka, wamebadilisha. Zikabaki tairi, maana zile gari zinakuwa na matairi mawili nyuma. Sasa yale matairi nyuma, la huku la ndani likapasuka na la huku la ndani likapasuka. Ikabaki na single tairi. Haiwezi kuendelea na safari, wanasubiri yapite magari mengine waje wabadilishe pale. Mama mmoja akasema, jamani, samahani. Kati ya wale walioomba lift akasema, samahani, mimi naomba niwasaidie. Tukasema ndio. Akamwambia dereva, samahani dereva, hili gari mnaweza mkawa mnapata shida sana. Kuna mzee yuko hapo, tumetoka naye kijiji kimoja, wamemfukuza wachawi wanataka kumuua, hivi anakimbia. Labda ndio huyo, mungemshusha labda tuangalie. Dereva akasema inawezekana kweli, tusipuuzie. Konda akasema yuko wapi, njoo nionyeshe. Alafu yuko porini. Tuko porini, akaenda. Yule mzee alikuwa amekaa juu hata ashuki yeye. Akasema mzee shuka hapo. Mzee anapotaka kushuka sasa, shusha na mizigo yako, shusha. Shusha. Mzee akasema mwe jamani, basi mngenipeleka kuna kijiji cha pale, toka tena. Ngoja nikachukue panga mimi nitakukata mikono. Akaenda akachukua panga, sasa mzee shuka, anapiga piga sasa, shuka, mnatusumbua sana nyie. Wewe ndio unatutesa sisi. Angalia sasa tulioingia ni wewe utakuwa shuka. Nawaambia ukweli na Mungu ni shahidi. Ile gari iliondoka na single tairi mpaka tunafika Mlowo. Kutoka yani sijui niseme ni umbali upi kutoka kule tulikokuwa. Mbali sana. Lakini kutoka tu hapa na Kabwe iliharibu tairi 6. Alafu pige mahesabu labda ya kutoka kama hapa, si tupige mahesabu ya wapi? Ni kama tena unaenda Mlowo. Imetembea na single tairi mpaka inafika pale. Sasa ilikuwaje ilikuwa na tairi mbili zinaharibika? Yule mzee kweli alitaka kusafiri lakini madhabahu ilikuwa inakataa. Kwamba sisi Kyela huko, sisi kwetu ni huku. Kwa hiyo ninaposema hivi ninazungumzia, hamjaiona kwamba wachawi wanasema amekula mtoto wake mwenyewe. Usifikirie amependa, madhabahu inataka. Wao wanatoa sadaka huko. Kama sisi tunavyoleta hapa. Mnanisikia ninachosema? Kwa hiyo ikipenda inachukua, haijalishi wewe unampenda kiasi gani. Kwa ukisoma kuna hichi kitabu cha Wafalme wa Pili 3 utaona hiki kitu ninachosema. Wafalme wa Pili 3 mstari wa 26 na 27. Biblia inasema hivi. 26 na 27, Wafalme wa Pili 3.
Naye mfalme wa Moabu, hebu sema mfalme wa Moabu. Anasema naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa na hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kulikuwa na vita kati ya hawa wa Moabu na Israeli. Mfalme wa Moabu alikuwa amejiwekea watu 700 ambao wanamzunguka yeye, achana na wale wanaopigana na Israeli. Wale walipopigwa akakimbia kwenye ngome, alafu alipokimbia kwenye ngome akawaambia wale 700 ambao wanamlinda, tokeni mkapigane na Israeli. Israeli walikuwa wanakuja kwa spidi, wanashambulia, lengo wamuue mfalme. Unanisikia ninachosema? Mfalme alipoambiwa kwamba wale walioko nje wanapigwa, akamchukua mtoto wake wa kwanza bila huruma, akampeleka kwenye madhabahu yake ilikuwa juu ya ukuta, akamchinja. Sasa ona kilichotokea. Alipomchinja hivi, Waisraeli walikuwa wanakuja kabisa, wanapigana, wanajua lazima tumuue na mfalme, tunaenda kushinda. Wakageukiana wao kwa wao, ugomvi ukaanza kwa Waisraeli kwa Waisraeli, kila mtu anamchukia mwenzake, wewe ndio mpumbavu, sijui nani. Wakageuka wakaanza kurudi kwao, vita ikaishia hapo. Kumbe yule aliyeko ndani kuna kitu amefanya. Kuna watu mko hapa kwenye ndoa zenu, mkiwa hamna hela mnakuwa na amani. Sema ila Mungu mke wangu atakuja kutupa maisha mazuri. Ipo siku tu. Hapo mnakula mnagonga na kugonga, ngoja zije hela. Kila mtu anageuka, ugomvi humo ndani hakukaliki. Ulikuwa unarudi saa 2 ndio unaanza kurudi saa 4. Sasa kwanza hata chakula chake si hela ziko mfukoni. Kumbe kuna kitu kinafanyika upande fulani. Hivi ni vitu ambavyo vipo. Israeli hapa walikuwa wanaenda kushinda, lakini wakageuka wakaanza kurudi kwao. Vita ikaisha hapo, hawajashinda. Lakini yule kuna kitu amefanya. Kuna watu kila mnapokaribia kushinda kwenye eneo lenu la maisha, mambo yanabadilika. Kuna vitu vinajiingiza. Kuna wengine wanapokaribia kushinda, magonjwa yanapoinuka hutayajua hata yametokea wapi. Mara huyu leo nimeamka mimi kiuno kinaniuma, mara sijui mtoto anaumwa, twende hospitali, mara sijui macho yamefanya hivi, twende, hela mpaka zinaisha. Lakini kumbe kuna watu wanafanya kitu mahali. Wao wakipeleka sadaka zao kule, wewe kwa sababu huna ufahamu kwenye madhabahu ya kwako, wao wanatoa sadaka kule, majibu yanatokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zinapoteza mwelekeo. Kama umekaa na jirani yako mfanya biashara, muulize umepoteza mwelekeo mara ngapi? Atakwambia haupotezi mwelekeo ukiwa kwenye hali mbaya. Unaanza kupoteza mwelekeo wakati mahali pazuri pameelekea. Mwaka unaposema sasa ndio natoboa, mwaka huu ndio nafanya, ndio unapoteza mwelekeo kabisa. Unabaki na ile kauli ya mtaani wanasema juu pana utelezi. Kwani unafikiri anayeteleza na kuwaka chini? Na kuwaka juu. Kwa hiyo kuna watu wanapokaribia kushinda, madhabahu zinafanya anapoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Unapopoteza mwelekeo, kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kwanza kila mara. Kwa hiyo vita kwa Waisraeli walishindwa, ina maana wakajianza upya, lakini walianza kugeukiana wao kwa wao. Unaweza kukuta kipindi ambacho labda unafanya kazi mahali, kipindi ambacho ungeweza kufanikiwa, kama kuna madhabahu kama hizi zinaanza kukufanya unaanza kuchukiwa na watu wanaanza kufanya vituko mbalimbali kazini, unasimama kazi. Kipindi cha kufanikiwa kikipita, ndio unasema bwana, samahani, tumeona tukurudishe kazini, 1 2 3, unarudishwa tena, unaanza kujiganga tena upya. Unasema nikifikisha hata milioni 2 3 nifungue na kamradi mahali fulani. Ukipata tu milioni, hawajui kwamba umepata, lakini unakuta ugomvi umeanza kule kazini, watu wameanza kukuchukia. Mara unaachishwa tena kazi kwa muda, wanasema tukuchunguze. Kale kamilioni unakula, ukirudi tena hauna hata kale kamilioni, unaanza tena hivyo hivyo. Unafikia hatua unapoteza mwelekeo. Hizi madhabahu zinafanya kazi. Unajua siku moja nilikuwa kwenye kanisa la Isanga Moravian, nilishangaa sana. Nilimuona dada. Yule dada mrefu alisimama jirani hivi. Alafu mimi nilipomwangalia ni mrembo, yuko vizuri kabisa. Lengo langu mimi tudili na hizi madhabahu zinapoteza mielekeo ya watu. Roho Mtakatifu akaniambia unamuona huyu? Alafu muangalie, akanionyesha picha mbili. Namuona yeye, alafu akanionyesha ulimwengu wa roho alivyo. Ulimwengu wa roho ni hapa ni dada mrembo kabisa. Lakini picha nayo nionyesha upande wa pili ni mbibi kabisa. Akaniambia hii ndio sura waliomvalisha ulimwengu wa roho.
ili asiolewe. Alafu akaniambia ni watu ambao wanamzunguka. Nikasema dada njoo. Akaja akasimama hapo. Nikasema mimi najua unifahamu wewe na mimi sikufahamu. Akasema ndio. Nikasema ingekuwa vizuri unasali hapo. Akasema ndio. Nikasema ingekuwa vizuri leo mwambie Yesu nakupokea kwa upya na okoka. Wewe ulimwengu wa roho. Alikuwa ananishangaa na alijua mimi namtania. Nikamwambia wewe ulimwengu wa roho, sura waliokuvalisha. Nikamuuliza umeolewa? Akasema sijaolewa. Tena mbele za watu nikamwambia umewahi kuona mchumba? Anasema yeye kama watatu. Uchumba unavurugika. Nikasema sasa sikiliza. Wale wachumba kwanza uwasamehe kabla sijakuombea. Wewe ulimwengu wa roho wamekuvalisha sura ya bibi kabisa. Kwa hiyo wale hawawezi kukuoa. Nyuma yake alisimama mhudumu. Mhudumu alikuwa mfupi kuliko huyu dada. Nikamwambia unanisikia dada? Alipoteza network kwa muda. Akawa kama anisikia, nikasema dada, unanisikia? Naona kama anisikia, nikaanza kumsikia. Nasema unanisikia? Ni mrefu hata kwangu. Ninaposema unanisikia hivi, nilikuta amegeuka, amemkaba kale kama mhudumu. Anasema nafikiri wewe utufahamu sisi, tutakukomesha. Amemkaba mhudumu. Bahati nzuri watu wakaja, karibu watu sita kumtoa alipomkaba yule dada, palikuwa na shughuli. Na wanasema utufahamu sisi wewe. Unataka mfungue aende wapi? Unataka umvue aende? Hutufahamu, sasa utatufahamu. Tulikemea pale karibu nusu saa nzima. Na alikuwa na nguvu, wanamshika wanaume wapya na nguvu. Lakini kuna kitu tulikuwa tunataka wamtoe. Alafu alikuwa anatoa macho makubwa. Alipokuja kupata fahamu hivi, yani ni mdada mpole, sio yule tena. Nikamwambia uko tayari kumpokea Yesu? Anasema niko tayari. Nikamuombea, nikamwacha. Kuna watu mko hapa, huwezi kujua ulimwengu wa roho, madhabahu ya eneo ulilopo imefanya kitu gani. Kikawaida unajiona uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inakufanya unaingia kwenye madhabahu ya Bwana na kutoka bila kupata matokeo yoyote. Mnanisikia ninachosema? Tunatamani kama kuna kitu wamefanya, Mungu akiondoe, ukija hapa utoke na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafahamu kwamba huwezi ukamuona uzuri wa Mungu kama una shetani. Mnafahamu hilo? Ukitaka uone uzuri wa Mungu, shetani akae mbali na maisha yako. Okay. Pointi yangu ya tatu. Madhabahu za kichawi zina madhara makubwa kwenye maisha ya watu, hata kufanya miili na roho za watu ziwe biashara. Madhabahu za giza, za shetani, madhabahu za kichawi, samani, zina madhara makubwa kwenye maisha ya watu, hata kufanya miili na roho za watu ziwe biashara. Bwana Yesu asifiwe. Si wengi wanafahamu, na ndio maana ni lazima tupige hizi madhabahu. Ndizo zinazofanya miili na roho za watu ni biashara. Simewahi kusikia kwa mfano, unaweza kukuta sema wameua mtu, wamekata vitu fulani, si ndio? Simewahi sikia. Ukiona hivyo ujue nyuma yake kuna ushirikina. Madhabahu za kichawi ndio zinataka hivyo vitu, na kuna watu wamepewa hivyo ili wafanikiwe kupitia hivyo. Mnanisikia ninachosema? Zinapokamata mioyo ya watu, wale watu wanakuwa na ujasiri hata wakuwa na viungo vya watu, lakini lengo ni ile madhabahu ipate kitu alafu ifanye kazi kwenye maisha ya huyo mtu. Ndizo zilizosababisha roho za watu ni biashara kibiblia kwenye madhabahu za giza. Miili ya watu ni biashara. Mnanisikia ninachosema? Ukiambiwa leo wanasema aliua amemchukua msukule, unaweza kwa sababu haukioni kile kitu unaweza usiamini. Mwaka jana nafikiri ukitafuta kwenye YouTube utaikuta hii naisema. Mwaka jana niliona mtoto mwenye miaka 12 ambaye alikufa akiwa na miaka 7 Mwanza. Alikufa akiwa na miaka 7, wakamzika. Alafu yule mtoto alirudi akiwa na miaka 12 na walimzika kwao. Kuna watu yani kama alikufa hapa Mbeya, kuna watu walienda kufanya kazi mbali kidogo, kama hivi tunasema Mbarali. Wanapofanya vibarua kule, wakakuta mtoto anatembea barabarani. Huyu mtoto mbona amefanana na yule alikufa nyumbani? Ila huyu sasa ni mkubwa, wanakumbuka ni miaka 5 imepita.
Huyo atakuwa mwenye. Sasa yule mtoto alikuwa wao sijajua walikuwa wamekosa nini. Walipelekwa kituoni. Alafu na yule mtoto alikuweko kituoni, maana polisi wamemuokota usiku anatembea. Wakampeleka kituoni. Sasa wale wakaanza kujiuliza, huyu mtoto mbona ni kama yule wa nyumbani aliyekufaga mtoto wa fulani. Sasa yule mtoto alipokuwa anawaona alikuwa anawatambua, ila hawezi kusema wamekata ulimi huku chini. Anasema wewe sio fulani. Mtoto anapoonyesha dalili ni anawafahamu. Wakamwambia polisi, huyu mtoto ni mwenyewe. Huyu mtoto kwetu alikufaga. Sisi tunamuona huku, ila alikufaga miaka sasa ni mitano. Wakasema mna uhakika? Wakasema ngoja tupige simu kwao. Wakampigia mama yake simu. Sasa uone. Mama yake anasema hatua kama 12 kabla hajafika mtoto ali. Kipindi fulani nilikuwa nakaa kwa mtu mmoja nikiwa Sumbawanga. Yule mtu alikuwa hivi. Alikuwa akija, alikuwa na safari sana. Mara ameenda Kongo, mara sijui ameenda wapi. Baadaye watu wakaniambia ungehama hapo, huyo bwana ni mganga. Sema ni mganga, mbona mstaarabu sema ni mganga, alikuwa anaitwa Karoshe. Nikasema ngoja nikienda Mbeya nikirudi nihame. Kuna wakati alikuwa anakuja na begi. Sasa mimi nikawa najua huyu anapenda. Nilikuwa nagundua kwamba anapenda penda madawa. Alikuwa akija anasema, Pete, ili begi silazi humu. Ili silazi humu. Yaani humu mna vizimba vya hatari. Sasa naposema vizimba mimi najua madawa yale ya kichawi ya kiwaganga. Sielewi, mimi najua mizizi tu. Sasa naenda kulilaza porini. Siku moja ninapo watu waliponiambia kwa nini usihame hapo, nikasema itabidi nikitoka Mbeya nirudi nihame. Nimerudi Mbeya. Akanipigia simu, Peter huko wapi? Nikasema mimi niko Mbeya ila kesho nashuka Sumbawanga. Akasema mimi nimetoka Mbeya, ningejua tungeonana. Nimetoka Mbeya asubuhi. Saa hizi niko Mlowo naelekea Tunduma, navuka kwenda Zambia, nitaenda paka Angola. Akasema okay. Basi ukirudi tutaonana. Akasema sawa. Ndio simu yangu ya mwisho. Kwa mara ya mwisho niliwasiliana naye nikiwa kwenye costa zinazoenda Tunduma. Nimewasiliana naye, nimefika kule, sina hili wala lile. Nina amani zote, nimefika pale nimelala, kesho kumekucha, siku ya tatu. Wanakuja watu wasema, wewe umesikia habari za fulani? Nasema fulani amefanya, nasema amekamatwa, tumemwona kwenye TV jana. Tumemwona kwenye TV, amefanya, nasema wamemkuta na mkono wa albino, wamemkuta sijui na nini, vitu vya ajabu. Ndio nikakumbuka, ndio kumbe alikuwa anasema hili lisilale humu ndani, kumbe alikuwa anakuwa na vitu hivyo. Si mmesikia kwamba wanakatagwa mikono, mara sijui albino wamefanya nini? Ile ni madhabahu za giza zinawachanganya watu wakiamini kuna utajiri huko, lakini si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo yanaendelea. Kwa bahati nzuri, ukiwa huku Mbeya, uchawi sio mwingi, ila uchawi wa Mbeya ni mkubwa kuliko maeneo mengine pia. Yaani ukienda kuna maeneo uchawi wake ni mwingi ila sio mkubwa. Kwa mfano Sumbawanga kuna uchawi mwingi, hasa kule vijijini, mwingi ila sio mkubwa. Yaani huyu anakuwa nao wa kwake, huyu nao wa kwake, huyu anaye wa kwake, kila mtu anakuwa nao wa kwake. Upo. Ukisipokaa na watu huwezi kujua hichi ninachosema. Ila ukikaa nao ukianza kupiga story unajua hawa ni watu hatari. Sasa nilikuwa nimekaa kwa mzee, ni yule mzee nilikuwa nakaa naye pale. Tulikuwa majirani, watu wa karibu tu. Na ninakaa kwake. Mwingine achana na yule wa kwanza. Sasa ndio nikaanza kugundua karibu kwa kila mtu nayehamia kwake, naye ana uchawi wake. Sasa mzee alikuwa kila akija amelewa anasema mimi ni jitu, ananiambia mimi. Kibwana anasema hata mimi ni jitu bwana, huwezi kunitisha. Alikuwa ananiambia unaona kuku zinakaa pale? Umewahi ona mtu amebeba kuku pale? Akaniambia mwanangu, ukitaka ujue nenda kuanzia saa 2 nenda kaingize mkono kwenye kuku pale, nyoka atakufokea. Usiingize tena mkono mara ya pili. Maana ukiingiza mara ya pili atakuuma. Sikuwahi kujaribu hilo. Lakini siku zinavyozidi kwenda, natamani uone wale wazee. Hivi Biblia inavyosema, na miili na roho za wanadamu. Miili ya watu imefanyika biashara kutokana na hizo madhabahu. Ndio unakuta mara wanasema mtoto amepotea, mara sijui nini. Hatujui wanakoenda. Na ndio maana lazima tupige hizo madhabahu ili mazingira tuliyo nayo yawe na baraka za Bwana. Kwenye Zaburi anasema nchi ikanuka damu ikatiwa unajisi. Kuna vitu wanavifanya tunanajisika sisi. Maeneo yetu yanaanza kuwa hayatoi baraka. Kwa nini? Yanabeba laana kwa sababu kuna vitu wao wamevifanya, wanamwaga damu hovyo. Ukiwa leo hapa, amini Bwana ameamua kwamba wewe ni shujaa. Inawezekana ndio maana tumefika wachache leo, lakini ili Mungu amejichagulia watu wanaojua hawana uoga. Leo tutajua mgambo Ni nani na mwanajeshi ni nani? Wakati huo sasa tukawa tumekaa, siku moja amekuja na mwenzake wanaongea pale. Sasa wanapoongea hivi, mimi nawasikiliza. Mzee anasema hivi. Anamwambia mwenzake, wanabishana kuhusu limbwata. Si mnazijua limbwata? Wanabishana, anasema limbwata nzuri wewe hujui. Limbwata nzuri bwana, yule mwingine anasema matusi kabisa. Wanaongea Kilugha. Sasa wanajua mimi sisikii. Yule mzee anasema wewe ni mtoto mdogo. Limbwata nzuri ni moyo wa sisimizi. Moyoni nikasema moyo wa sisimizi wanaukuta wapi? Alafu kilichokuja kunichanganya zaidi, akawa anasema hivi, ukitaka kuweka limbwata yako kwa mwanamke unachukua sisimizi wa kiume. Ukitaka kumwekea mwanaume unachukua sisimizi wa kike. Hapo ndio walikuwa wananipiga chenga kabisa. Kwamba wanajuaje huyu sisimizi? Maana wanapozungumza habari ya sisimizi, mimi nilikuwa nafikiri kwamba huenda wanachukua tu sisimizi wanatwanga twanga wanaweka kwenye mboga. Alafu wanaposema hivi ndio nasema sasa wanajuaje kwamba huyu sisimizi wa kiume alafu na yule ni wa kike? Au wao wanazitofautisha. Sasa kwanza najiuliza utazikamataje sisimizi mpaka ujue moyo wake? Nikawa na maswali mengi, nikasema huyu mzee nitakuja kumuuliza. Wameongea wamemaliza jioni wakaachana hapo. Siku ya siku amekuja amelewa. Vile vile ananiambia maneno yake, akasema mzee, afu nyie mna mambo ya ajabu sana. Akasema mambo gani? Akaniambia akasema, nikamwambia mimi nikasema niliwasikia mkisema kwamba limbwata nzuri ni moyo wa sisimizi, wewe unamwambia mwenzako. Alicheka yule mzee. Akasema mwanangu wewe ni mtoto. Nikasema kwani? Akasema tunaposema, akasema ungekuwa wa kijijini hapa nisingekwambia. Ile nyinyi wafanyabiashara mnazunguka zunguka. Akasema tunaposema moyo wa sisimizi ni moyo wa mtu. Yaani unaweza ukaenda kuchukua kalimbwata ukiamini ni dawa, wamekupa miti, wamesaga, kamekuwa unga. Kumbe unamwekea mwenzako kamoyo kama marehemu. Ni vitu wanavifanya. Wana mambo ya ajabu hata huwezi Biblia inaposema na miili na roho za wanadamu zimekuwa biashara, ndio vitu kama hivi. Akaniambia akasema kana, nikasema we, nikashtuka. Nikasema mnapata pesa, mbona ipo mingi tu? Nikasema inawezekana kweli? Akasema, aliniuliza swali akasema hujawahi kuona wanasema wameua mtu wametoa moyo? Nikasema hayo yanatokea. Akasema Anasema kana kuwa kadogo, kaliko kaushwa kadogo, tunachanganya na dawa nazitaja kwa jina lao. Sema ni limbwata nzuri sana. Akasema wewe kama mke wako anakusumbua uje niambie mimi. Nikawaza nikasema hawa watu, mbona sikiliza, ni watu wanaongea mambo ya kutisha. Wako dunia hii. Kanisa liko wapi? Wengine inawezekana wanaouawa ni ndugu zetu kabisa. Mambo kama haya ya ajabu, wanao watu wapo tu. Ni vile hakuna ushahidi wa kusema utamkuta wapi na utakuta hicho kitu wapi. Wao wanajua wanakovipata. Ni nguvu za giza zinafanya hayo. Nataka mfahamu, serikali itapiga kelele, lakini kwa sababu kuna nguvu nyuma yake ya giza hawawezi kuizuia. Ni serikali. Nikamwambia okay mzee, nikajitia ujasiri. Sema kweli haya mambo ajabu sasa. Akasema, akaniambia hata kama, hebu sikiliza, anasema hivi, hata kama unafikiri mimi nikienda porini nikakuta mtu amekufa, unafikiri nitakuja kusema kwamba kuna mtu amejinyonga kule porini? Nikasema hamna. Akasema kwani? Nikasema sasa serikali watakuuliza wewe umejuaje kwamba mtu amejinyonga kule? Sasa niogope mimi kusema na uwezo wa kuua mtu kwa uzee nilionao? Nikasema ila kweli. Nikasema sasa kwa nini hutasema? Akasema siwezi kusema mpaka aoze. Kama amejinyonga kule, ina maana akiwa amejiua, yale mabuu yale tunaita funza, si ndio? Yakitoka mimi na zoa yale, yale ni hela nyingi sana. Wana ujasiri kupita kawaida. Nikasema sasa yale yana kazi gani? Akasema ukichukua lile ukachanganya na dawa anazozijua yeye, anasema ukamuimbilizia mtu anayekusumbua. Anasema kwa mfano mtu atembee na mke wangu mimi, nikichukua lile nililochukua kule nikachanganya na dawa, nikisema naye anajinyonga vile vile. Alinishangaza sana. Akasema kama yule aliyejinyongaga alikuwa anadai madeni wamemdhulumu akaenda kujinyonga, naye huyu atadhulumiwa ataenda kujinyonga vile vile. Akasema okay. Alafu alimaliza akasema hivi, mwanangu, kinachomharibu mtu kinatoka kwenye mwili wa mtu mwingine. Hiyo ni kanuni ya kwao. Unanisikia ninachosema? Mara nyingi ukisipofuatilia hivi vitu huwezi kuelewa kwa nini Biblia inakataza hivyo vitu.
Kwa nini ni lazima tuvunje hizo madhabahu? Madhara yake ni makubwa katikati ya jamii. Kuna watu leo walitakiwa kuwa wabunge, wameshindwa kuwa wabunge, wapo wamekuwa wapiga debe humo, lakini ni madhara ya madhabahu za kichawi. Kuna watu walitakiwa kuwa mawaziri, wameharibiwa mielekeo yao. Mara nyingi ukimwona mtu anatembea barabarani anaongea peke yake, sasa alikuwa na akili shuleni, mnamwangalia vile alivyo, hamjui waliona nini kwake mpaka wamemfanya amekuwa hivyo. Tuko hapa, kama kuna mtoto wa mtu yuko hapa, tukishughulikia zile madhabahu, Mungu akasimame kuhakikisha kuna kitu kilipotea kinarudi. Kuna watu wanapoteza mwelekeo, wanajiingiza kwenye ulevi, lakini nyuma yake kuna kitu kimefanyika. Wapo. Sasa usipofuatilia hivi huwezi kujua kwa nini wanafanya hivyo. Wanafanya vitu vya kutisha, vya kushangaza. Mimi nakumbuka hivi madhabahu nasema zina madhara. Nasema hivi ili ujue tunapokwenda kuvunja, sio tu tuangalie wachawi, tunashughulikia madhabahu. Hatudili na mtu, tunadili madhabahu mahali ilipo. Mnanisikia ninachosema? Iwaache watu inayowakamata. Mimi nakumbuka nikiwa nasoma shule, darasa la kwanza nimekuwa na akili, la pili nimekuwa na akili, nilikuwa sivuke kutoka nafasi, nilikuwa wa kwanza au wa pili. Na nakumbuka kabisa darasa lilikuwa na watoto 52, alafu niliyekuwa nashindana naye mimi mule darasani alikuwa anaitwa Rusajo, akiwa wa kwanza, naumia. Nakumbuka darasa la pili tu ndio nilikuwa wa nne. Niliumwaga ugonjwa wa zamani ule wanaita surua, mnaukumbuka? Sasa walikuwa hawana dawa, wanatupaka matofali mwilini ndio wanasema ndio dawa. Kwa hiyo unakuwa umepakwa maudongo, unashinda umevaa kanga. Nikawa siponi karibu miezi miwili. Ninapokwenda wenzangu wameshafanya mtihani, ndio niliugua hiyo miezi, nikaenda nikawa wanne. Darasa la tatu nikarudi tena kwenye mfumo wangu ule ule, nikawa na akili vile vile. Darasa la nne nikiwa darasani, kichwa kikaniuma. Nilipotoka nasema naenda nyumbani, nikatapika nilipovuka uwanja. Hivyo tapika nikaondoka nikawa mzima. Ila tokea hapo kurudi tena shuleni nilikuwa sina akili kabisa. Ila ni mimi mwenyewe. Mwalimu anapofundisha naona nimeelewa kabisa. Hamuoni hata leo nimepata message. Kuna mtoto alikuwa anaingia kwenye chumba cha mtihani wa form 6. Leo hii nimepata message. Wamemtoa anaumwa, anashindwa kuona, haoni kitu, kichwa kinamsumbua. Kwa hiyo wanasema anahitaji maombi. Hivi ni madhabahu zinaona hatima ya huyu mtoto ataenda kuwa nani baadaye. Lazima zipambane naye leo. Sijajua zilipambana na wewe wapi na zimezuia kitu gani. Nilikuwa najaribu madhara yake ni makubwa katika jamii. Na vina ikiwa kuua na kufanya vitu mbalimbali, lakini na haya maisha ya kawaida kuna vitu vibaya sana vinaendelea huko. Kwa hiyo unaangalia hivi, nachotaka ufahamu, mimi nikawa sina akili kabisa. Nilifikia hatua katika wale watoto 52 tunapoendelea kwenda mbele walipunguapo, sijui wawili sijui wangapi, lakini nakumbuka nilikuwa nakuwa wa 47. Sina akili kabisa darasani. Wale waliokuwa wanaangalizia kwangu ndio nikaanza kuangalizia kwao. Bumbumbu kabisa walio, yani nilikuwa nakaa na watu wawili, siwasahau mpaka leo. Tunatoka darasa hili tunahamia hili, tuko wote. Na kuna namna walikuwa wanatutenganisha, lakini lazima tunakutana tunakaa. Sasa wale watu, mmoja sasa hivi najua ni mfanyakazi wa NMB, alikuwa mpumbavu kabisa. Hatua za mwisho nilianza kuangalizia kwake. Alafu kilikuwa kinaniuma kitu. Walikuwa wanasema huyu zamani alikuwa na akili. Unafikiri nilikuwa najisikia vizuri? Sasa siku hizi hana akili kabisa. Kuna kitu Mungu alinihifadhia. Nikija kanisani, tulikuwa tunafanya mitihani ya Sunday school, nakuwa na akili vizuri tu. Nafaulu katika watoto 100, tulikuwa tukienda kwenye mashindano ya matamasha ya CCT, natoka wa kwanza. Katika watoto karibu 100, maana kila kanisa lilikuwa linatoa watoto 4. Tulikuwa tunakuwa watoto wengi kipindi hicho, sijajua miaka hii. Na tulikuwa na mtihani wa Biblia. Natoka wa kwanza. Wasema wa kwanza miaka mitatu. Wa kwanza Peter Sanga. Watu wanashangilia sasa tukitoka tunaporudi. Na walikuwa wananipa tu Biblia tu Agano Jipya, tulikuwa tu kijani. Sasa tukitoka pale watu wanasema huyu ana akili kanisani. Shuleni sasa. Hana akili kabisa huyu. Kwa hiyo unakuta namwangalia tu hivi sasa, kwani nasema uongo? Kwani nasema uongo? Hivi nina shida gani shuleni na kanisani? Wale wanapeleka sifa kwa wazazi. Mtoto wenu anatubeba sana, ana akili. Wakaanza kunitandika, wanasema huyu anafanya uzembe shuleni. Mbona kanisani ana akili? Haikunisaidia. Tunahitaji neema ya Mungu. Kama kuna madhabahu inamkamata mtoto wako anapoteza mwelekeo, tunataka arudi kwenye chati yake. Uharibifu unatosha. Zinaharibu mambo mengi sana yanaendelea huko duniani, ni uharibifu.
Unakuta tu mtu amebadilika, ameamua kuwa kahaba. Mnafikiri hali ya kawaida, wakati mwingine ametamkiwa huko, amechezewa huko. Hawalali usiku. Ngoja nikusomee hichi kitabu cha mwisho, alafu tupate nafasi ya kuomba. Ezekiel 21. Ule mstari wa 21, Ezekiel 21 21 mpaka 23. Biblia inasema hivi. Ezekiel 21 mstari wa 21 mpaka 23, Biblia inasema hivi. Inasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda. Hebu sema penye njia panda. Anasema penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huko, akadhiuliza terafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu kuviweka vyombo vya kubomorea na kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti na kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomorea juu ya marango na kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao aliyowapia viapo, lakini ataufanya uovu wao ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Hebu sema wakamatwe. Sema tena wakamatwe. Angalia huo mstari wa 21 anasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda. Sema njia panda. Anasema penye vichwa vya njia hizo mbili alitumia uganga, alitikisa mishale huku na huko, akajiuliza terafi, akayatazama maini. Hebu sema maini. Huyu alikuwa na wanga, njia panda. Lengo lake awaue watu wanaokaa Yerusalemu na Yuda. Mnanisikia ninachosema? Kwa hiyo akasimama kwenye njia panda akiwa ana maini alafu ana terafi. Terafi mnazifahamu? Ni vile vibuyu vya waganga vile. Zile ni terafi. Sasa akiwa na zile terafi anasema anazitikisa huko na wanga sasa. Anatikisa huku, anaenda amekaa katikati ya njia panda. Anatikisa kwenye njia ya huku, anasimama anatikisa kwenye njia ya huku. Anatikisa huku, alafu anaenda kuangalia jibu kwenye maini. Uwe na uhakika haya hayakuwa maini ya kuku, ni ya watu. Kwa sababu lengo auwe watu. Mnanisikia ninachosema? Kwa hiyo Biblia inasema tu akayatazama maini. Wewe ukifikiri ni maini ya kuku utapotea. Alikuwa anataka kuua watu, kwa hiyo lazima atoe kafara itakayoendana na kuua watu wa taifa lile. Mnanisikia ninachosema? Hawaoni ajabu kama yule alitoa mtoto wake hadharani, huyu je anayetaka kuua taifa zima? Biblia inasema kwa sababu hiyo uganga aliyofanya utakuwa uganga wa ubatili. Atafanya uovu wake ukumbukwe. Na mimi naomba jioni ya leo tunapokwenda kuomba uovu wao ukakumbukwe, wakamatwe ikiwezekana kabisa. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa ananiambia, anasema mazingira anayokaa kuna wachawi sana, kuna wachawi, naomba uniombee. Nikamwombea siku ya kwanza, nilikuwa kwenye Morning Glory pale Itili Moravian. Akaja siku nyingine anasema kuna wachawi. Nikasema unaendeleaje? Sasa sina, namshukuru Mungu naendelea vizuri, lakini bado. Siku moja tumeomba tukaachana. Tukakutana siku nyingine anasema, ha, kuna mambo ya ajabu duniani. Wewe si nimemkuta mtu ndani. Umemkutaje ndani? Sasa mimi nilikuwa nasikia mtoto analia. Naposikia mtoto analia nasema nitoke. Nakuta mtu ameinua mikono hivi. Nasema wewe fulani, jirani tu. Unafanya nini huko? Naomba unisamehe. Wenzangu nilikuwa nao wamekimbia. Wamefanyaje? Wamekimbia. Wakina nani? Hawataji. Naomba unisamehe. Anaomba. Akaanza kupiga simu kwa majirani, jamani njooni huku. Njooni huku. Wakaja wakamkuta. Ameingilia wapi? Nyumba imefungwa. Haieleweki. Yuko tu ndani mwa. Yaani ukiangalia milango imefungwa ile yumo ndani. Anamuuliza hana la kusema. Sasa tunaomba unisamehe. Wenzangu tulikuwa nao wamenitelekeza, wamekimbia. Wakina nani hasemi. Ikabidi wakapiga simu polisi. Kupiga simu polisi, polisi wakaja wakasema sasa huyu kesi ya uchawi haina ushahidi, tutampa kesi ya wizi. Wakaondoka naye sasa. Sasa mnisikilize. Kwa sababu serikali haiwezi ikawashtaki kwa sababu vitu wanavyofanya havionekani, yuko Mungu anayeweza kuwa huko. Mfalme wa Babeli, Biblia inasema atafanya uovu wake ukumbukwe. Kwa kadri tunavyoomba, kuna vitu watavifanya, vile vitu vitawafanya wakamatwe. Tunaweza tukaipiga ile madhabahu leo wao bila kujua, lakini kuna vitu watavifanya, watajigundua yaliyoko sirini yanawekwa peupe, wanakamatwa. Nini? Kwa sababu kilichokuwa kinawapa nguvu kimepigwa. Kadri tunavyozishambulia zile, hii inazidi kuwa na nguvu ya kuwasaidia watu wake. Unanisikia ninachosema?
Unaweza kukuta hapa rupeta hii ya Moravian iko peke yake, lakini za wachawi zinazoizunguka ili isiwe na nguvu ni za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na vikao vinakaliwa mara kwa mara. Hao watu sio watu wazuri, kwa sababu sisi hatujawahi kwenda kwao hata siku moja, ila wao wanakuja. Ngoja nikupe ushuhuda huu halafu tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuwekea mazingira mazuri ili uelewe hatupigi hewa. Na unaweza kukuta hata humu wengine wanakuja. Usishangae. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hatuogopi. Hii ni uso kwa uso, awe mbali awe karibu, ni kupiga. Kwa sababu kuna wakati Mungu anachoka. Na mimi nasema na mtu, kama angekuwepo mtu ambaye yuko kwenye hizo madhabahu, ni bora wiki hili asikanyage kabisa. Kwa sababu ninachofahamu, kuna wakati Mungu anachoka. Mungu anaona kwamba watu wanaingia kanisani, neno linahubiriwa, watu wanatoka hawajaelewa kitu. Na lile neno lolote linalotoka kwenye madhabahu linakuja na baraka. Nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye kanisa la Moravian wanapaita Mpuguso pale kule ushirika. Tulikuwa na semina pale ya wiki nzima. Tuko pale. Siku moja nikiwa nafundisha, nilikuwa kuna vitu naviona. Kila nikigeuka watu wanakaa huko huku na huku. Kila nikigeuka kunaona kama mtu anataka kunichoma na mshale. Kuna nini huku? Geuka hivi naona watu wametulia wako vizuri. Kila nikigeuka. Baadaye nikamuuliza Mungu, kuna nini hapa? Akasema kuna mchawi yuko huku amechukua mkoba wa kurithi wa wazazi wake. Sasa anaujaribisha nguvu hapa. Mimi nasema na mtu, akiwepo mtu anataka kujaribisha nguvu yake aje ailete hapa. Mtajua kwamba Mungu yupo wiki kabisa. Kwa sababu kuna watu wakisipoangalia, akijaribu mtu kujaribisha hii madhabahu inapoanza kufanya kazi, akijaribu mtu, mnaweza mkakuta mtu milango imefungwa amebaki humo ndani. Msiulize. Kwa sababu madhabahu inakuwa inafanya kazi na yenyewe inapambana, lakini ni kwa maombi ya kwako. Na mimi naomba tukiomba hapa, ule moto kwenye hii madhabahu usizime. Ule moto uendelee kuweko hapa. Naamini watu watamuona Mungu. Kuna watu wanaweza katoka kwenye makanisa mengine kuja tu kusali, kwa sababu kuna vitu akiwepo hapa vinajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliponiambia vile nikasema fungeni milango. Tulipowasha moto akakamatwa. Alichokuwa nasema tu kwamba amenionaje, sio mimi. Madhabahu nayo ilikuwa inafanya kazi kushindana na madhabahu nyingine, kwa sababu hii madhabahu jinsi ilivyo ina uwezo wa kunipa mimi uwezo wa kulinena neno la Mungu, na inaweza ikakataa nisilinene neno la Mungu. Inaweza ikaachilia maono, na inaweza ikaruhusu maono, na inaweza ikazuia maono. Mnanisikia ninachosema? Simama juu. Mwamini Yesu. Hebu piga hiyo. Ni siku kuu, siku ile ya kukiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi.
Sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Nyosha mkono juu namna hii. Mungu yuko hapa. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ninafahamu ya kwamba uko hapa. Asante kwa ajili ya sadaka iliyoleta kwenye madhabahu yako, na ianze kufanya tena kazi kwenye maisha yangu ili kunisaidia ninapokwenda kushambulia madhabahu yoyote ya kichawi kwenye maisha yangu. Leo ninaleta moto kutoka kwenye madhabahu yako kwenda kwenye madhabahu zao. Mahali popote jina langu lilitajwa kwenye hiyo madhabahu, leo ninaleta moto, leo ninaleta moto, leo ninaleta moto kwa makuhani wa madhabahu na kwenye madhabahu yenyewe na kwenye sadaka za madhabahu. Ninaleta moto, ninaleta moto, ninaleta moto. Kama kuna mahali madhabahu za giza zimekamata maisha yangu, ninaleta moto kwenye biashara, kwenye mifugo, kwenye mashamba, kwenye ndoa, kwenye afya yangu, mahali popote madhabahu ya giza inaposhikilia, ninaleta moto, ninaleta moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto kama siku za Eliya. Ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu. Ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto. Kila madhabahu iliyopelekewa mashtaka ya maisha yangu, ninashusha moto kwenye madhabahu zao, ninapeleka moto. Achilia moto sasa, achilia moto, achilia huo moto, twende omba, achilia huo moto. Ninaleta moto, ninaleta moto kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu ninaleta moto, ninaleta. Mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Ile madhabahu iliyosema hatakaa kwenye ndoa ninapeleka moto. Ile madhabahu iliyosema hata soma ninapeleka moto. Ile madhabahu iliyosema hatafanikiwa ninapeleka moto, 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 moto. Kwenye hiyo madhabahu ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto. Naona mbingu zinafunguka. Achilia, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Kuna mtu huko hapa umerudishwa nyuma sana mwaka huu, mambo yako yameenda vibaya. Achilia moto kwenye hiyo madhabahu. Ni madhabahu imeshikilia maisha yako. Achilia moto kwenye hiyo madhabahu. Unaona mambo yako yameharibika sana, hivi ninavyosema. Uko hapa mambo yako yameharibika kabisa. Peleka huo moto, unaenda kuwa huru. Peleka huo moto. Nguvu ya Mungu inakuja mahali ulipo. Nguvu ya Mungu inakuja mahali ulipo. Bwana anakuweka huru leo. Bwana anakuweka huru leo. Tunapeleka moto. Tunapeleka moto. Tunapeleka moto. Yes. Ninaona mti unakatwa. Ninaona mti unakatwa. Ninaona mti unakatwa. Roho Mtakatifu anasema ni madhabahu yao hapa, wanakuwepo hapa. Peleka moto kwenye huo mti. Peleka moto kwenye huo mti. Hawataona hiyo nguvu tena. Hawataona hiyo nguvu tena. Moto unashuka. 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 Ninaona pepo wanaruka, wanakimbia. Weka moto, weka moto, weka moto. Mapepo yanakimbia. Hakuna wa kuwasaidia leo. Tunaleta moto. Tunaleta moto. Tunaleta moto. Tunaleta moto kwenye hiyo madhabahu. Tunaleta moto. Tunaleta moto kwa mawakala wote. Tunaleta moto.
Wataangushia hiyo nani? Tunaleta moto. Hilo vazi la magonjwa leo linachomwa. Leo linachomwa. Naona nguvu ya Mungu inakuja juu yako. Kama moto, kama moto, kama moto. Hilo vazi linachomwa leo. Hilo vazi linachomwa leo. Hilo vazi linachomwa leo. Hakuna ugonjwa tena kwenye huo mwili. Hakuna ugonjwa tena kwenye huo mwili. Hakuna ugonjwa tena kwenye huo mwili. Hakuna ugonjwa kwenye huo mwili. Hakuna ugonjwa. Yesu, ninaona kuanzia kifuani nguo inawaka moto. Unashuka kwenda miguuni. Kuna mtu ataona moto unapita. Moto unapita. Moto unapita. Moto unapita. Hilo vazi linachomwa mama. Hilo vazi linachomwa mama. Mhudumu, mtoe huyo mama hapa. Mtoe. Moto unapita. Moto unapita. Moto, endelea kushusha moto. Endelea kushusha moto. Haya, huo moto unapita. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Yes. Unakuwa huru leo. Unakuwa huru leo. Moto. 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 Hakuna anayeugua tena wala anayekufa. Moto. Moto. Ninaona huo moto unapita. Ninaona huo moto unapita. Unashuka, unashuka, unashuka. Moto, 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 moto. Ninaona meza ya biashara, ninaona meza ya biashara. Kule chini kuna kitu cheusi kimewekwa. Ile madhabahu inayokisapoti hicho kinachoharibu biashara yako inaletewa moto, inaletewa moto, inaletewa moto, inaletewa moto, inaletewa moto. Yes. Ni saa ya Bwana. Ni saa ya Bwana. Nyamaza sasa. Ni saa ya Bwana. Mungu anapita hapa. Mungu anapita hapa. Mungu anapita hapa. Namsikia Roho Mtakatifu anasema mara tatu mtaji wake unaharibika. Mara tatu mtaji wake unaharibika. Shida, walitoa hela kwenye ile madhabahu wakampa kama msaada. Moto utapita juu yako. Leo Bwana anafungua hiyo mikono. Nguvu za Mungu zitaku. Hivi ninavyosema, ninasikia Roho Mtakatifu anasema wamempa miezi mitatu au yametoka kwenye. Kuna mtu anahisi kama kutoka kichwani moto unatembea unashuka kwenda chini. Moto unapita. Kuna mtu huko hapa kwenu kwenye ukoo kuna madhabahu ya kichawi. Roho Mtakatifu anasema ndiyo inayomaliza watu kwenye ukoo. Nguvu za Mungu zitakujilia mahali ulipo. Wewe utaenda kuishi hata kama watu hawaishi kwenu. Namsikia Roho Mtakatifu anasema wanakufa vifo vya kufanana kwao. We roho ya mauti unajishughulisha kwenye huo ukoo, hayatoka. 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 Nenda. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Huyu anafuriwa. Huyu anafuriwa. Huyu anafuriwa. Huyu anafuriwa. Huyu anafuriwa. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Tokotos wa kichwa mpaka kwenye wayo wa miguu. Haya, nenda. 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 Moto. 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 Kila kilichotamkwa. Haya, nenda. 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 Msogeze huyo hapa. Hiyo roho lazima ikuache. Haya, nenda. Nenda. Moja. Mbili. Roho ya mauti. Nenda. Achia misuli. Achia mishipa. Njia iko wazi. Moto kutoka kwenye madhabahu ya Bwana unapita. Moto kutoka kwenye madhabahu ya Bwana unapita.
Moto kutoka kwenye madhabahu ya Bwana unapita. Moto kutoka kwenye madhabahu ya Bwana unapita. Moto kutoka kwenye madhabahu ya Bwana unapita. Moto kutoka kwenye madhabahu ya Bwana unapita. Moto kutoka kwenye madhabahu. Haya, nenda. Yes, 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 yes. Hivi ndivyo unavyowekwa huru. Wanaenda. Wanaenda. Bwana anakuweka huru sasa. Nenda. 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 Bado moto unapita kwenye hiyo madhabahu. Bwana anakuweka huru. Kuna mtu hapa wamekutupia roho ya kukataliwa. Unachukiwa na watu bila sababu. Moto utapita. Moto utapita. Moto utapita juu yako. Bwana anakuweka huru. Na namsikia Roho Mtakatifu anasema waligundua anapokwenda atafanikiwa. Kwa hiyo wamemwekea roho ya kukataliwa ili kila anapoenda asikubariki kabisa. Baba, katika jina la Yesu, hiyo madhabahu iliyopitisha hicho, haya toka. Toka. Tunavua. Tunakuvua. Mahali alipo. Mahali alipo, huo moto unapita. Huo moto unapita. Kutoka kwenye hiyo madhabahu ya Bwana, moto unamwagwa hapa. Haya, nenda. Nenda tayari. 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 Haya, nenda. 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 Toka. Achia maisha yake. Mumemzuia inatosha. Amechukiwa inatosha. Haya, toka uende. Huo moto. Huo moto. Huo moto. Huo moto. Huo moto. Huo moto. Yes. Huo moto. Namsikia Roho Mtakatifu anasema wako wawili. Unakotakiwa kwenda ni kufanikiwa. Kwa hiyo wameliona hilo. Ninatamka moja sasa. Ninatamka mbili. Roho ya kukataliwa kwenye maisha yake, nenda. Yes. Yes. Hivi ninavyosema kuna mtu anajihisi kama anataka kurushwa juu aende juu. Hicho ni kitu kinatoka. Hicho ni kitu kinatoka. Hicho ni kitu kinatoka. Hicho ni kitu kinatoka. Na utakapotoka hapa utajiona umekuwa mwepesi. Yes. Nisogezee huyo mama hapo. Nisogeze hapo. Atoka. Nenda wewe, tulia hivyo hapo. Yes. Tulia hivyo hapo. Kuna mtu hivi ninavyosema anajihisi kama kuna kitu kinamnyanyua hivi. Kinamnyanyua hivi. Hiyo ni roho na kuna kitu kinatoka. Wao walikuvika. Bwana anakuvua. Bwana anakuvua. Moto. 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 Roho ya kukataliwa. Nenda. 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 Wa moto. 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 Tunakuzungushia leo. Tunakuzungushia leo. Tunakuzungushia leo. Moto. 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 Wa damu ya Yesu. Hebu weka mkono wako kifuani. Weka mkono wako kifuani. Namsikia Roho Mtakatifu anasisitiza. Ananiambia kuna mtu wametamka hata maliza huu mwaka. Mimi sijui ni nani. Ninaishambulia madhabahu yenye hilo tamko popote ilipo. Namsikia Roho Mtakatifu anasema anaota ndoto mbaya sana kwenye usingizi wake.
Ninaipiga hiyo madhabahu mahali ilipo kwa moto wa damu ya Yesu. Yes. Iwe inamwacha sasa roho ya mauti iliyotumwa. Moto unapita sasa. Moto unapita sasa. Yes. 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 Ninamsikia Roho Mtakatifu anasema atapita juu wala hawatamuona, na anavuka mwaka. Mahali ulipo nguvu ya Mungu itakujilia. Pepo wa mauti uliyetumwa kuchukua maisha yake, ninaleta moto wa damu ya Yesu. Ninaleta moto wa damu ya Yesu. Ninaleta moto wa damu ya Yesu. Achia maisha yake sasa. Achia maisha yake sasa. Hata hivi ninavyosema unawaza kufa tu. Nguvu ya Mungu inakuja mahali ulipo. Moto unapita mahali ulipo. Ninamwaga damu ya Yesu mahali aliposimama. Leo hiyo roho inamwacha hapa. Leo hiyo roho inamwacha hapa. Na iwe inarudi kwao mara saba ya vile ambavyo wamesema kwenye maisha yake. Moto, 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 moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Sasa kwenye maisha yake. Hebu tamka moto. Tamka moto. Tamka tu moto. Sema moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Wa damu ya Yesu. Wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Chochote walichotamka cha mauti kinaondolewa. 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 Hakuna anayekufa. Hakuna anayekufa. Moto wa mauti unaondolewa kwenye mwili kupitia magonjwa mbalimbali, presha, kisukari, ajali. Moto unaondolewa. Moto unaondolewa kwa moto wa damu ya Yesu. Kwa moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Wa damu ya Yesu. Wa damu ya Yesu. Wa damu ya Yesu. Ninamwaga moto. Namwaga moto tangu sasa. Baba, ninakushukuru. Bado natamani kuondoka hapa. Nasikia roho inasema watoto wake watakuwa yatima. Leo tunakataa hapa. Leo tunakataa hapa. Hakuna mtoto atakayelelewa yatima popote walipotamka. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Roho ya mauti inavuka kwako sasa. Inavuka kwako sasa. Yes. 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 Haya, toka. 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 Naleta moto ndani yake. Naleta moto ndani yake. Naleta moto ndani yake. Haya, nenda. Yes, huo moto unapita. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Kila walichokuwa wametamka kiwarudie wao. Yes, huo moto. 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 Hebu msogeze hapa kwanza. Mpe huyu nafasi kidogo. Utahisi moto unatoka juu. Unapita mwili mzima. Bwana anakuvua. Yes. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Kila walichotamka, hebu sema kila walichotamka. Kila walichotamka kinawarudia wao. Wametamka kwenye madhabahu zao. Sisi tunatamka kwenye madhabahu hii. Kinawarudia wao. Kinawarudia wao. Tunaharibu madhabahu waliotamka juu yake. Na sisi tunatamka juu ya madhabahu hii uzima ndani yake. Uzima ndani yake. Uzima ndani yake. Yes. Moto upite sasa. Moto upite sasa. Moto upite sasa. Moto upite sasa. Pepo Uliyekuwa umetumwa kukamata misuli, mishipa, mifupa, haya nenda. Haya nenda. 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 Achia. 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 Kila unachoshika. Yes. Nakuwa huru sasa. Nakuwa huru sasa. Kila walichotamka hakitafanikiwa tangu sasa. We, nitolee huyo dada mnene hapa. Mtoe hapo. Toe hapo mlete hapo. Unaweza ukarudi. Pepo hauna nafasi ndani yake. Hauna nafasi ndani yake. Moto. Moto. Naleta moto. Naleta moto. Naleta moto. Naleta moto. Hamtaweza kukaa. Haya, nenda. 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 Haya. Moto. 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 Na waona watu watatu. Watu watatu ambao walisema huyu hata kuja kukaa kwenye ndoa huyu. Huyu ameolewa? Hajaolewa? Hebu nyosha mkono. Tunatamani huu mwaka haupiti kabla huyu hajapata mchumba naenda kukaa kwenye ndoa. Hivi tunavyosema ile roho inaanza kumwacha. We! Naleta moto. Pepo uliyekuwa umetumwa kumkamata huyu binti kwamba hataweza kukaa kwenye ndoa. Haya, nenda. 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 Nenda, achia mtoto wa watu. Nenda. Au moto unapita. Toka. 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 Na usirudi tena. Toka na usirudi tena. Nyosha mkono juu. Sema Bwana Yesu, ninaleta mikononi mwako uchumi wangu, uchumi wangu, uchumi wangu, madhabahu iliyotamka kwamba sintafanikiwa, nitaenda kufanikiwa, nitaenda kufanikiwa, nitaenda kufanikiwa, nitaenda kufanikiwa. Ninakataa, ninakataa madhabahu yoyote iliyopewa dhamana ya kufuatilia maisha yangu, inaachilia, inaachilia, inaachilia kwa jina la Yesu. Hebu unga mikono namna hii. Nimeona Roho Mtakatifu anasema walichukua mchanga wakapuliza, waliweka mkononi wakapuliza. Alafu walivyopuliza walisema kila hela itakapokuwa imeenda mkononi mwake itakuwa inapulizwa kama huu upepo ulivyopuliza mchanga. Kwa hiyo kuna watu mko hapa, hela ikija mkononi mwako haikai kabisa. Na kuna wakati umekuwa ukijilaumu kwamba bora hata nisingepata hiyo hela. Bwana anakufungua mahali ulipo. Moto utapita kwenye hiyo mikono. Nguvu zinazopeperusha pesa mkononi mwako zitakuwa zinakuacha. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya huyo mahali alipo. Ninatamka katika jina la Yesu, kama walisema hatafanikiwa kwenye madhabahu ya kwao, ninapeleka moto kwenye ile madhabahu na ninaleta moto hapa, ninaleta moto hapa, ninaleta moto hapa. Ninaona upepo unaozunguka kama kimbunga namna hii. Kuna mtu utahisi moto huo, hiyo ni nguvu ya Mungu. Biblia inasema ukaja kama upepo uliozunguka ukaijaza nyumba. Kuna watu nguvu ya Mungu inakuja juu yako, kile walichokitamka kitakuwa kinaharibiwa. Ninaachilia moto wa damu ya Yesu. Ninaachilia moto wa damu ya Yesu. Ninaachilia moto wa damu ya Yesu.
Alipo. Yes. Huo moto unapita. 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 Tangu atakapotoka jioni ya leo, aende akashike vikafanikiwe. Atakapotoka jioni ya leo, akifuga vifanikiwe. Atakapotoka jioni ya leo, akishika pesa mkononi mwake ikae. Hicho unachoona ni nguvu ya Mungu juu yako. Yes. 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 Mhudumu mmoja, naomba na yule wa mwisho. Yule kule kona, kaka yule. Njoo kaka. Njoo. Pita hivi, njoo hapa. Jiandae, leo tumeanza kidogo. Kesho tutaendelea. Kesho tunaangalia madhabahu za ukoo kesho. Kwa hiyo jitahidi kuwahi. Natamani niwe na kufikisha mahali tunapata nafasi ya kuomba. Na kwa kadri tunavyoendelea nguvu ya Mungu itakuwa kubwa ili tuweze kufunguliwa. Kesho tunadili na madhabahu za ukoo. Mimi sikujui wewe. Na najua wewe unijui, si ndio? Okay. Unashughulika na nini wewe? Fundi. Umewahi kujiuliza ukipata hela zinaenda wapi? Hata wewe hujui. Sogea kwangu. Muamini Yesu. Inawezekana na hilo na wewe linakuumiza, si ndio? Ukikaa na mtu huwezi kujua anakutana na hali ya aina gani. Wengi wanaweza wakafikiri fulani kwa sababu afanye maendeleo ni kama hana akili. Anakuwa na mipango, lakini pesa ikifika mkononi mwake. Hebu nyosha mkono huku. Tunatamani mwaka huu ufanye kitu ambacho hujawahi fanya. Na ukigundua Mungu amekupa uwezo wa kufanya kitu ambacho hujawahi kufanya, sawa? Shukrani yako ulete hapa. Uje umshukuru Mungu hapa. Mimi naamini ninachosema na naelewa ninachosema. Kuna kitu utafanya mwaka huu hujawahi kufanya. Sawa? Ukigundua, najua una mipango. Utakapokifanya kile kitu, kabla haujamalizia hata mwelekeo, ukishagundua umepata uwezo wa kukifanya, mletee Mungu shukrani hapo. Ni ukurasa mwingine. Sawa? Naitwa nani wewe? Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Tony. Unaona maumivu alionayo moyoni. Unaona kitu walichotamka. Haijalishi walikaa wapi kwenye madhabahu zao. Ile madhabahu ninaipiga kwa moto katika jina la Yesu. Ule mchanga waliopuliza leo warudie wao. Hiyo ni nguvu ya Mungu inapita ndani yako. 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 Hiyo nguvu ya Mungu inapita ndani yako. Unarudishiwa uwezo uliopotea. Unarudishiwa uwezo uliopotea. Ule mchanga waliopuliza kwako unarudi kwao mara saba. Yes. Yes. Ule uwezo unarudishwa. Walichoharibu kinarudishwa. Yes. Kwenye hiyo mikono. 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 Kwenye hiyo mikono pesa itakaa. Itatulia tangu sasa. Huo uwezo unatoka juu. Ungeona ninachoona hapa. Ninaona kama maji yanamwagika yanapita kwenye hii mikono. Ungemuuliza yeye anaona nini kwenye mikono yake, angekwambia hebu twende tumshangilie Bwana Yesu. Hiyo mikono inatakaswa tangu jioni ya leo. Hiyo mikono inatakaswa tangu jioni ya leo. Hiyo mikono inatakaswa tangu jioni ya leo. Mikosi haitakaa kwenye hii mikono. Ikipita pesa ndogo au kubwa, itafanya mambo makubwa mikononi mwako. Kila pesa itakayopita mkononi mwako itazaa, italeta matokeo. Amini, tangu sasa unaweza ukafanya chochote ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Mwamini Yesu. Usisikie uchungu tena. Mwamini Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya madhabahu yako hii ambayo imeanza kufanya kazi kwenye maisha yetu leo. Nami ninaamini katika jina la Yesu milango imefunguka. Aende kutoka kwenye hii madhabahu akafanye mambo makubwa, na atakapoyafanya shukurani yake akaileta kwenye hii madhabahu. Ukaseme naye popote atakapokuwepo katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema na fadhili zako ni za milele. Namsikia Roho Mtakatifu anasema kesho kutakuwa na nguvu kubwa sana ya Mungu. Ukifika nyumbani kaombe, usifikiri shetani atafurahi. Kuna kitu Mungu anataka ashughulike kwenye koo zetu.
Baba, ninakushukuru, unatujua na kwa tunazotoka unazifahamu. Ninawaweka hawa watu mikononi mwako katika jina la Yesu ninaomba nikishukuru, amen.